Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimeweza kufika maeneo haya ya ufukweni mwa bahari kama namna ambavyo unaona, ila nimekuletea faida moja leo ambayo inaweza ikakusaidia kwenye maisha yako Allah tabaraka wa taala akipenda. Naam, ni faida gani? Basi baki na mimi tuwe pamoja, uendelee kunisikiliza nikupe faida ambayo inaweza ikakusaidia. Naam. Kitu ambacho nimekuletea leo, nimekuletea dawa ya kuondosha nuksi na mikosi ama kusafisha mwili kwa ujumla. Watu wengi wanahangaika sana, kazi hazikai, riski zinakuwa ni ngumu na nini, lakini haya mambo yanasababishwa sana na masuala ya nuksi. Nuksi ni kitu ambacho kinachangia sana kwa mja kukosa riski, lakini pia kuingiliwa na mambo mabaya, mfano kukosa kazi, kuharibika kwa ndoa na nini na mambo mengi tofauti. Naam. Leo nimekuletea njia fupi ambayo ukiitumia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala inaweza ikakusaidia, alafu nuksi, mikosi ikatoka kabisa katika mwili kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala na kila kitu kikaenda sawa sawa. Naam. Leo tusogee kidogo hapa kwenye maji ili uweze kuona. Naam. Katika maji kama ambavyo unaona pembezoni mwa maji kunakuwa kuna taratibu za kubaki uchafu kama namna hii ambavyo unaona. Huu ni uchafu ambao unakuwa unabaki katika maeneo ya maji ama uchafu ambao unakuwa unasukumwa na maji kutoka katikati ya maji kufika huku mwisho. Naam. Sasa nenda katika sehemu ya maji yanapotoka maji, alafu mwisho mwisho kwa maji utakuta kuna uchafu. Naam. Okota ule uchafu. Okota uchafu unaotokana na maji uliotoka ndani ya maji ukarudishwa huku nje. Naam. Ukipata huo uchafu, kama itakuwa ni uchafu wa kama majani majani, ama ni uchafu wa vitu vitu ambavyo vinaweza kutwangika, ama ni uchafu wa baharini, vitu vya baharini kama samaki na nini. Naam. Chukua huo uchafu, nenda katwange katika kinu. Naam, kishamaliza kutwanga katika kinu, nenda katafute dawa inaitwa ufunguo na dawa inaitwa mpooza. Changanya kwa pamoja kisha utaendelea kutwanga. Dawa yako ikishakaa kwenye mfumo mzuri katika kuitwanga, nenda katafute maji ya bahari tena, kama maji ya bahari yanapatikana ama yako mbali, kisha hayo maji utachanganya na hizo dawa zako mbili, utakuwa unatumia kukoga kwa muda wa siku 7. Allah tabaraka wa taala akipenda, swala la fitna za nuksi litakuwa limekwisha kabisa. Lakini kwa faida nyingine, baada ya kutumia hiyo dawa ukawa unakoga hiyo dawa ya mfunguo pamoja na mpooza pamoja na uchafu uchafu wa bahari, nenda katafute mafuta ya zaituni. Naam, nenda katafute mafuta ya zaituni, kisha tafuta dawa inaitwa mvuto, tafuta dawa inaitwa mvumo, tafuta dawa inaitwa mcheka, tafuta dawa inaitwa nyota dume pamoja na nyota jike. Naam, hizi dawa utazichanganya pamoja, kisha zichanganye kwenye mafuta ya zaituni. Dawa hizi utatumia kwa kupaka baada ya kutoka kukoga. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, wallahi basi mambo hapo yataanza kufunguka na yataenda vizuri kadri Allah atakapojalia mwenyewe. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah katika kukupa faida hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.